Naam, anauliza swali Muislamu anasema sistemu ambayo ipo kwa sasa, naam, na sahihi kweli unalosema hili, hii sistemu iko Ulaya, hii sistemu iko Ulaya kabisa. Yaani maana yake unaweza kwenye akaunti yako ukaingia kwenye mikataba fulani, mathalan mkataba wa nyumba au mkataba wa simu. Mkataba huyo kila mwisho wa mwezi watakuwa wanachukua pesa kadhaa. Sasa wanaagiza kabisa kwenye benki, ikifika tarehe 25 mathalan, wanatafuta hela kwenye akaunti yako, kama hazipo basi watakukata zaidi. Je, hiyo ni riba au sio riba? Ni riba au ni faili? Ni riba, ichukua tu za juu ni riba. Kisha ndugu yangu anasema aliongea na benki kwamba hawa jamaa ambao walikula nao mkataba wasiwe wanachukua hela kwenye akaunti yake, bali yeye atakuwa anawalipa baadaye. Benki akamwambia la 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 la, hapana, wakishatutumia ujumbe kama una deni ni lazima wakati utakapoingiza hela zichukuliwe zaidi. Amejaribu jamaa, inaonekana mashaallah anajitahidi, hapendi riba. Jazahullahu khairan, Allah mjaze khairi, amejitahidi kabisa mashaallah. Na ndio watu wote wanastahili kuwa hivyo, watu wote wanastahili kuwa hivyo. Yani maana yake tujitahidi sana tukatai riba. Leo tunaikula riba kwa kurahisisha na bila kujali, tutaulizwa na Allah tabaraka taala, watukufu wa Kiislamu, tutaulizwa na Allah tabaraka taala. Kwa hiyo mimi nitakushauri, maadamu hiyo ni riba, jitahidi sana wewe unaacha pesa zao kila mwezi, ili ikifikia tarehe 25, jinsi inavyoonekana kwenye swali lako, labda unapataga mshahara tarehe 30. Sasa wenyewe wanakata tarehe 25, ima uende kubadilisha mkataba uambiwe utakuwa unachukua tarehe 30, au ujitahidi ukipata mshahara wako usio unamaliza wote, acha za kwao hizo, kama ni 25 ni hela ndogo tu. Kula pesa yako yote, lakini uachie 25 au 30, kama ni euro ni hela ndogo hiyo, iache kwenye benki yako ili usiingie katika riba, kwa sababu ndio system ya kulipa nyumba. Leo utalipa kwa kupitia benki. Hauwezi kusema mimi hela yangu msimu nanitumia kwenye benki itakuwa nalipa cash. Kazini penyewe hawakubali isipokuwa uwape account. Kwa hiyo leo hamna ujanja wa kukwepa account, hamna huyo ujanja, labda kwa mtu mwenye hana kazi, na yeye hata kama hana kazi kuna madili tofauti atayacheza. Ni vigumu leo kukupa hela kwenye mkono cash, italazimika tu uwe na account utaki ustaki. Na hapa ndo nazingatia ile hadithi dhaifu, si unaona sasa? Yani subhanallah, hadithi inaweza kuwa ni dhaifu mashiko yake, lakini ikawa ni sahihi maana yake, kama hii hadithi. Isikilize hii hadithi inasema hivi: la yatiyanna ala nnas zamanun la yabqa fihi ahadun illa akala riba. Watu watajiliwa na wakati hatobakia yoyote isipokuwa atakula riba. Fa in lam yakulhu asabahu min ghubarihi. Ndo amejitahidi kabisa, asili riba, anakula vumbi ya riba, cheche za riba hata uzikose. Hadithi hii ni dhaifu, udhaifu mdogo, kwa sababu kwa khilafu Je, Hasan amemsikiaga Abu Huraira? Kwa hiyo imekurubia kuwa sahihi, na kuna baadhi ya ulamaa wanasema kama ni sahihi tu kwa sababu Al-Hasan ibn Abdul Hasan al-Basri amemsikiaga Abu Huraira. Kuna wanasema hivyo. Ala kulli hal, hiyo ni dhaifu, ni sahihi, inaonyesha kwamba yani inaonyesha hii hali yetu na wakati wetu. Kwa hiyo ndugu yangu, ni riba hata wachukue senti ndogo. Nasema kama wanachukua kama euro moja au wanachukua yani nusu, ni riba tu, ni riba. Ndio ile vumbi. Kama haukula riba utakula vumbi. Salama na Allah, Allah tusalimishe. Ni riba. Wanafiki wanasema kullu qardin jara fihi naf'un fahuwa riba, kila mkopo ambao ndanimo kuna faida ni riba. Yani gisi ulivyosema wewe, sauti yako nitaomba irushwe na sauti yako katika hili swali ili watu waelewe. Huenda sikunukuu swali lako vizuri kivile watu wakalielewa, lakini kuna nafasi umesema hivi, ikifika tarehe 25 wanatazama kwenye akaunti yako wakukate pesa, wale watu ambao umekula nao mkataba wa nyumba au wakikosa zile pesa wanaifikishia rapport benki, wanaifahamisha benki, benki inafikia inakulipia wewe zile 25, kisha benki itafika na kukata, ukiingiza hela zingine kwenye akaunti yako itafika na kukata zaidi, ichukue faida. Kwa hiyo benki isha kukopesha ikachukua zaidi, hiyo inaitwa riba biainihi. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, aldhahabu bildhahab riban illa haa wa haa walfidda bilfidda riban illa haa wa haa. Mkibadilishana dhahabu kwa dhahabu ni riba isipokuwa nipe nikupe. Mkibadilishana fedha kwa fedha ni riba isipokuwa nipe nikupe. Mtume akataja na vitu vingine sallallahu alaihi wasallam mpaka afikia mwisho kusema sawa kwa sawa, mwenye ataomba ziada au akazidisha ni riba. Na dhahabu na fedha ndio pesa za wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa leo ndio hizi pesa zetu tunazitumia za makaratasi, euro, dolar, madala, dolari za Kanada, dolari za Australia, Marundi, Matanzania, Manyarwanda. Hizo zote ni pesa. Tukipeana inabidi haa wa haa, nipe nikupe, mathalan bimathal, yadan biyad, yani iwe sawasawa. Faman zada au istazada faqad arba, atakayezidisha au akaomba ziada atakuwa amekula riba. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, hamna tofauti ya mwenye kutoa na mwenye kuchukua. Allahu alam.